Kwa wale ambao wameweza kupata bahati ya kusoma kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, na imani nikiweka picha hii utakuwa unakumbuka kitu ambacho uliweza kusoma katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio. Ukiangalia katika peji ya 89 katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, niliongelea maada ambayo inahusiana na dharau zenye kunemesha anayedharauliwa, nikiwa nimeweza kuzungumza historia ya watu wawili ambao ni wavumbuzi wa magari haya mawili ambao unaona mbele ya skrini yako, nikimaanisha kwamba Enzo Ferrari, mvumbuzi wa gari aina ya Ferrari, na mwingine anaitwa Ferruccio Lamborghini ambaye yeye ni mvumbuzi wa gari ya Lamborghini. Na hapo ukiwaangalia hawa ni watu wote wawili ambao huyu hapa tunazungumzia, huyu tunasema kwamba alikuwa ndo Ferruccio Lamborghini, na hii ndio picha ya Enzo Ferrari. Na sana sana katika peji yetu ya 89 ndo tumegusia sana sana watu hawa wawili, historia ya watu hawa wawili, na kuweza kunyambua ndani yake kwamba tunapata mafunzo gani katika maisha yetu. Na kwa leo nataka niweze kushare na wewe kidogo katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, jinsi story hii nilivyoweza kukuandikia wewe kusudi uweze kujifunza kitu fulani. Lakini ningependa kusisitiza kwamba katika story kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza, haswa kwa mtu ambaye ni unakuta kwamba unapita katika nyakati ngumu ambazo ni unadharauliwa na watu kutokana na vitu ambavyo unavifanya, au unadharauliwa na watu kutokana na maoni ambayo unayatoa kwa watu wengine pia. Hebu naomba tuende kusoma kidogo story hii. Tukianza katika peji yetu ya 89, topic inasema kwamba dharau zenye kunemesha aliyedharauliwa. Simulizi yetu inaanza kusema kwamba Ferruccio Lamborghini alikuwa mmoja wa mamilionea binafsi ambaye utajiri wake ulitokana na kutengeneza matrekta kwa kutumia vyuma chakavu kutoka katika majeshi ya vyama vya Allied huko Italia mwaka 1945. Alianza biashara hii katika karakana ndogo, lakini kwa juhudi zake na kuongezeka kwa uhitaji mkubwa wa matrekta, aliamua kuhamia katika jengo kubwa kuweza kukidhi uhitaji wa wateja wake kwa ongezeko ambao ulionekana. Ferruccio Lamborghini aliongeza juhudi na kupanua shughuli zake zaidi, na hii ilimsaidia kutengeneza pesa nyingi haswa baada ya kuongeza biashara zake zingine pia. Hii ilisababisha Ferruccio Lamborghini kuwa mmoja wa watu wenye utajiri mkubwa zaidi nchini Italia. Aliweza kumudu karibu kila kitu alichotaka na kukihitaji, ikiwa ni pamoja na magari ya kasi ya GT kama Mercedes SL 300 na Ferrari. Yote aliweza kuyamiliki pamoja na Jaguar na aliyapenda sana. Lakini moja gari lake aina ya Ferrari lilianza kuleta matatizo kwenye klachi. Hivyo alilipeleka kwa baadhi ya mafundi, lakini walishindwa kurekebisha tatizo hilo. Hivyo Ferruccio aliamua kuendesha gari lake mpaka Modena kwenda kumshauri Enzo Ferrari ambaye ni mvumbuzi wa magari yale kusudi aweze kuboresha tatizo ambalo aliliona katika gari ambalo ameweza kulivumbua. Enzo Ferrari yeye alijulikana kama mtu mwenye dharau na majibu ya hovyo mbele za watu. Ferruccio alivyomwambia Enzo Ferrari kuhusu kufanya marekebisho, Enzo alimjibu akamwambia kwamba unaweza kuendesha trekta lakini huwezi kamwe kuwa na uwezo wa kushughulikia Ferrari vizuri. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Enzo Ferrari alimwambia Ferruccio Lamborghini kwamba hahitaji msaada wa mtengeneza matrekta. Jibu hili lilimuudhi sana Ferruccio Lamborghini na akaahidi kutengeneza moja gari bora kuliko hata Ferrari. Hapo ndipo sasa tunaanza kuona uwezo wa Ferruccio Lamborghini ulivyotumika na mwisho wa siku kutengeneza gari linaloitwa Lamborghini ambalo wengi wetu tunadhani tunalifahamu, ambao wengi wetu pia tunalifahamu kwa umaarufu wake katika zama hizi pia. Lakini unajua bei ya magari haya yakiwa mapya ni shilingi ngapi? Kwa sababu inawezekana na kuelekeza na kuambia kuhusu magari aina Ferrari ambayo yamegunduliwa na Enzo Ferrari na magari aina Lamborghini ambayo yamegunduliwa na Ferruccio Lamborghini, lakini haujui bei zake. Nikwambie kitu kimoja. Magari aina ya Ferrari ambayo yamegunduliwa na Enzo Ferrari Nikimaanisha kwamba brand new Ferrari bei yake inaanza kuanzia dola 184,425 mpaka dola 400,000. Haya ni magari ya brand new Ferrari ukiwa unalihitaji. Lakini kwa Ferruccio Lamborghini ambaye yeye alidharauliwa na Enzo Ferrari kwa sababu alikuwa ni mtengeneza matrekta, na kudharauliwa kwake kukamfanya aweze kutengeneza aina ya magari ya Lamborghini. Sasa bei yake ni kama ifuatavyo. Brand new Lamborghini bei yake inaanza kuanzia dola 200,000 mpaka dola 402,000. Nadhani kuna utofauti mkubwa ambao unaona katika watu hawa wawili kwenye magari yao ambao wameweza kuyavumbua. Sasa kwa simulizi hii fupi, kuna funzo gani ambalo unalipata kutokana na maisha ya watu hawa wawili? Maisha ya Enzo Ferrari kuweza kumdharau Ferruccio Lamborghini kwa sababu ni mtengeneza matrekta. Ni kuna funzo gani ambalo tunalipata? Wewe ambao unasikiliza katika siku ya leo, ni funzo gani ambalo unalipata? Katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, niliweza kuandikia mafunzo matano ambayo tunayapata katika simulizi hii. Na labda naweza kusomea mafunzo matatu tu. Funzo la kwanza, usipoteze muda kwa anayekudharau. Mwache aendelee kukudharau kwa kile ulichonacho. Wewe songa mbele na mthibitishie kwamba wewe sio wa kawaida. Ukijibishana naye utapoteza muda wako. Maneno yako yawe matendo yako. Ferruccio Lamborghini hakutaka kuendelea kujibishana wala kubishana na Enzo Ferrari, lakini aliamua kwenda kumuonesha kwa vitendo kwamba sio kwamba anashindwa kutengeneza gari ambalo linaweza kuziba mapungufu aliyoona katika gari la Ferruccio la Enzo Ferrari. Hilo ni funzo la kwanza. Funzo la pili, mafanikio sio alama ya nukta ya kufundishika na ukosolewa kwa wema wenye kukuletea mafanikio. Enzo Ferrari yeye aliona ameshaweza na hahitaji ushauri. Inawezekana kama angemsikiliza Ferruccio Lamborghini, leo hii Ferrari ingekuwa ni mara 10 ya aina ya magari yote duniani. Namaanisha kwamba angepata na utaalamu ambao umetumika kutengeneza Lamborghini. Kumbuka hapa nakusomea mafunzo ambayo yanapatikana katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio. Mafunzo ambayo yanapatikana katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio. Naomba niweze kuweka slide vizuri. Kwa hiyo katika funzo hili la pili nasema kwamba mafanikio sio alama ya nukta ya kufundishika na kukosolewa kwa wema wenye kuletea mafanikio. Enzo Ferrari yeye aliona ameshaweza na hahitaji ushauri. Inawezekana kama angemsikiliza Ferruccio Lamborghini, leo hii Ferrari ingekuwa ni mara 10 ya aina magari yote duniani. Namaanisha kwamba Enzo Ferrari angepata utaalamu ambao umetumika kuweza kutengeneza Lamborghini. Sasa katika maisha yako, penda kusikiliza zaidi, hata kama anayetaka umsikilize umempita kwa kiwango kikubwa cha namna gani. Huwezi kujua anaweza kuongezea ngazi ngapi kupanda juu zaidi ya hapo ulipo. Funzo la tatu katika simulizi hii fupi ni kwamba ukikasirishwa, usimalize hasira yako kwa aliyekukasirisha, ila angalia kitu chanya kukifanya, alafu malizia nguvu zako zote kwenye kukitenda. Not every negative situation brings negative outcomes. It depends how you swing with that feeling of being involved in that situation. Ferruccio Lamborghini aliona yeye aende kumaliza hasira zake za kudharauliwa kwenye kutengeneza Lamborghini. Leo hii ni habari ingine kabisa ukilinganisha na magari ya mtu aliyemdharau. Wewe huwa unamaliza hasira zako wapi? Hebu jiulize. Je, unamaliza historia zako kwenye unamaliza hasira zako kwenye Instagram? Unamaliza hasira zako kwenye Facebook? Kama ni kwenye mitandao unapoteza muda, tafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo naimani kwa mafunzo haya Matatu ambayo umeweza kupata katika simulizi hii fupi ya Ferruccio Lamborghini pamoja na Enzo Ferrari, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza katika maisha yako. Inawezekana ukawa unahitaji kitabu cha mwongozo katika mafanikio. Kitabu hiki unaweza kukipata, tumia namba hizi uweze kunitafuta au comment and then nitakupa maelekezo namna gani unaweza kupata kitabu hiki ambacho na imani kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza tofauti na hivi ambavyo nimeweza kukuambia au kuelimisha katika siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, mwandishi wa kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, na naomba nikutakie wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana.